Naam, ni wakati mwingine ikiwa ni asubuhi ambayo iko sawa bin sawia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutukutanisha hapa na wewe mtazamaji wa Viwanjani tukiwa na afya tele, lakini kubwa kile ambacho tuko nacho kwa siku ya leo ni tumekuandalia wewe mtazamaji wa Viwanjani uweze kupata madini kuhusiana na michezo mbalimbali, lakini pia taarifa mbalimbali ambazo tunazo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikwambie tu kule Morocco ama magharibi wenyewe kitamka hivyo, WAFCON imeendelea kushika kasi. Twiga Stars wawakilishi wa Tanzania katika michuano ile ya WAFCON jana wameanza vibaya dhidi ya Mali, lakini pia timu zingine zimeendelea kuokota alama na zingine zikipoteza michezo. Lakini nikwambie tu majeruhi yameigharimu Twiga Stars. Wamecheza mechi jana kwa kukosa baadhi ya wachezaji wao wa kikosi cha kwanza. Tutakwenda kusikia kile ambacho amekizungumza mwalimu Bakari Nyundo Shime. Lakini nikwambie pia tetesi za usajili zikiwa zinaendelea kushika kasi, Elie Mpanzu, kuna tetesi kule Morocco. Morocco nao wana focus sana wachezaji wa Tanzania ama katika ligi ya NBC, anatajwa kuelekea kule Elie Mpanzu. Lakini nikwambie tena Stephane Aziz Ki kuendelea kuwepo katika ligi kuu ya NBC msimu ujao, tetesi zikiwa zimeelezea namna hiyo. Usiondoke, kaa nasi mpaka saa 6 uweze kujua kwa uchache tu ambayo nimekutangulizia hapa. Ulama Eid Salim, niko na Rashid Khamis pamoja na Deo Kiungai. Tetesi zimekuwa nyingi
Mno, ndo muda wake huu, ndo muda wake.
eh? Ndio muda wake.
Nyakati za tetesi ndo hizi, nyakati za
Mbona mapema sana au ndo
Mapema.
mapema hapana,
Mapema wapi? Ligi imeisha.
wiki tu ya kwanza ligi imemalizika, wiki ya pili
ligi ishaisha.
Ligi sishaisha she.
hata playoff bado haijamalizika.
Ligi zimeisha Ulaya, ligi zimeisha huku Afrika.
Playoff tumezoea playoff kumalizika ndo
Tetesi zimeanza kabla hata ligi haijaisha.
kweli eh?
Tetesi zimeanza muda mrefu sana.
Lakini kwa nini Morocco?
Anatafuta vitu vya nafuu.
Kwetu sisi vinapatikana vitu vya nafuu eh?
Nafuu kama sisi tunavyokwenda magharibi kuwatafuta kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome, kuwatafuta kina yule wa mlinzi wa Singida Black Star
Kofi.
Trabita, kina Kofi, kule kuna unafuu,
So kwamba kuna quality ya kwenye ligi ya NBC
yani unafuu na ubora. Unapata kilichokuwa bora lakini kwa bei nafuu, sababu ukiangalia mishahara ya Ivory Coast, Cameroon, Ghana, Nigeria kwa wachezaji wao kwenye upande wa ligi, huku sisi tunawalipa mara mbili au mara tatu.
na nafuu, kwa bei nafuu.
Na ni hivyo hivyo wakati nyinyi mnamlipa Elie Mpanzu labda milioni 7, akienda Morocco akilipa mara tatu si milioni 21. Kwa hiyo nafuu sana. Kwa hiyo issue ni unafuu.
Yashidi unasemaje? Unafuu na ubora.
Sio tu unafuu, upatikanaji pia.
Urahisi.
Upatikanaji. Unajua kwa hiyo kila bara lina sera zake. Na ukanda pia una sera zake tofauti. Unajua kwetu sisi
Focus sana East Africa na East Africa yenyewe focus Tanzania.
Afrika Mashariki, unajua kama Tanzania. Tanzania mara chache sana wanavunja mikataba ya wachezaji. Mara chache sana kuvunja mikataba.
Kuvunja mikataba.
Ila wanapenda wachezaji ambao wako free agent. Umeelewa?
Na wengi wanaondoka hivyo.
Lakini kaskazini inategemeana na mahitaji ya muda. Kwamba huu tunamhitaji huyu.
Anavunja.
Umeelewa? Kwamba bana kuna uhitaji wa kuwa na huyu. Kwa wao wanaenda kwa sababu uchumi wa nchi yao unaruhusu pia.
Naruhusu.
Umeelewa? Kwa wanaona okay, ukipiga mahesabu pale kati ya hela yao na hela yetu wanaona okay, kumbe sisi noti yetu moja inaingia noti yao mara tano.
Mahesabu ya tuna
Huyu shilingi ngapi mmesema? Shilingi kadhaa. Okay, wanaangalia tu noti zao ngapi? Basi bana tupeni, haina shida, sisi tutalipa hiyo.
Mlete.
Umeona? The same to Afrika Kusini.
sawa.
Umeona? Na yenye
Haya, hizo ndo taarifa za tetesi, tutakuja kuzichimba hapa vizuri, lakini nikukumbushe tu mchezo wa playoff ya pili kati ya Fountain Gate na Stand United inatarajiwa kupigwa saa 10 alasiri katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa pale Babati. Tutakuja kuiangalia hiyo pamoja na kwamba kutangulia magoli 3-1, bado game haijaisha hiyo. Playoff ya pili leo ndio itaamua nani anakwenda championship na nani anakuja kusalia katika ligi kuu ya NBC.
Mechi ishaisha pili.
Mambo yameanza kuchangamka katika kipindi hiki cha usajili ambapo baadhi ya wachezaji tetesi zimeanza kuwatambua ama kuelekea kwenye timu zingine. Nyota wa klabu ya Simba Elie Mpanzu anatajwa kuhitajika na baadhi ya klabu mbalimbali ndani ya Afrika Na nje ya Afrika kutokana na uwezo alioonyesha kwenye michuano ya kombe la shirikisho na kuisaidia Simba Sports Club kucheza fainali ya michuano hiyo. Tetesi zinaeleza Mpanzu anahitajika na klabu ya RS Berkane ya pale Morocco, Brest FC pamoja na KRC Genk ya Ubelgiji. Brest ya Ufaransa. Ubelgiji si alitoka huko Ubelgiji.
Mambo si yalikuwa magumu.
Yalikuwa magumu, alikuwa injury, yalikuwa magumu. Alikutana na wenzake huko.
Mambo tu yalikuwa magumu. Unajua nyakati
Alifeli kwenye majaribio yake. Alifeli kwenye majaribio yake.
nyakati wanasema nyakati ni ukuta.
Sishindane nazo.
Sasa hivi wamekuja tena.
Usishindane nayo.
Sasa hivi wamekuja tena Genk kwamba arudi kule kule.
Nafikiri hapa itakuwa ni kwa Brest, I'm not sure. Umeelewa? Lakini ndani ya Afrika
Anacheza.
Berkane, Sunani
Wydad,
Berkane wameonyesha nia na wameonyesha nia.
inawezekana kwa sababu of course kwa Elie Mpanzu
Si mchezaji mmoja kutoka Simba kwenda Morocco na hususan Berkane. Chama ameenda.
Chama
sio Elie Mpanzu alikuwa na kiwango kizuri sana msimu ambao umemalizika.
Na nikwambie Rashidi, kabla hujaendelea kumchambua takwimu zake, Elie Mpanzu michezo 17, goli 4 ambazo amefunga katika hiyo michezo 17, assist ametoa 5, dakika alizocheza ni 1218, ndio takwimu zake hizo.
Na yeah,
ameshiriki kwenye mabao 9.
sio mbaya, ndio maana kwamba sio mbaya.
Cheza 17.
Yaani kwa nafasi pia anaocheza, japo nafasi ingeweza kumpa nafasi zaidi ya kuscore, lakini alikuwa anahitaji muda wa kuadapt na kujua ligi ya Tanzania ipoje, ushindani wake upoje, unaelewa.
Sahihi.
Kuna vitu vingi alikuwa anapaswa kujifunza taratibu, yes.
Mpanzu eh?
Lakini wakati anajifunza bado alikuwa anaweza kuonyesha quality yake. Alionyesha ni mchezaji wa daraja la tofauti kwenye nafasi ambayo alikuja kucheza pale, kwa sababu kwenye maeneo ambayo alikuja kucheza yeye Mpanzu, Simba alikuwa na watu pia wanacheza maeneo hayo, kwa sababu upande huo alikuwa anacheza Kibu, upande huo alikuwa anacheza Chazawa, na kuna kipindi alikuwa anacheza Barua kabla hajapoteza nafasi upande wa kushoto. Lakini kwenye kitu cha tofauti ambacho Mpanzu alikuja nacho kujitofautisha na wengine ndio ambalo kilimpa nafasi kwenye kikosi cha Fadlu. So alikuwa na performance nzuri kwenye mashindano ya shirikisho. Hakuhusika sana kwenye magoli mengi, lakini mchango wake wa moja kwa moja kwenye timu ulikuwa unauona uwepo wa Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba. So tetesi zinavyomhusisha kuhusishwa na baadhi ya vilabu vya barani Afrika inawezekana, na mara nyingi sana unaona vilabu vya kaskazini vikimhitaji mchezaji wa Kitanzania, mara nyingi ikihitaji mchezaji ambaye anacheza ligi ya Tanzania, ni aidha vitu viwili, ni aidha wanamhitaji kwenye short project, umeona, kwenda
Vinampata. Wanampata.
Kama Aziz Ki.
kutekeleza mpango mfupi, unaelewa, au wanatazama nyakati ambazo wao wanakabiliana na changamoto ipi.
Kuna wakati timu za
Sio kama nielewa.
Sawa.
Kiarabu
Yaani hawajawahi kuchukua mchezaji kutoka ukanda huu wakiamini huyu ni future promising player. Yaani wao waamini katika hilo. Yaani wao wanaamini katika maturity yako. Wanaamini katika kile ambacho utakuja kuwaofa kwenye muda sahihi.
Kwa kipindi ambacho wanakuhitaji yeye.
Sio, unaelewa? Na ndio maana unakumbuka na ndio maana unakumbuka walimchukua Tuisila Kisinda, walimchukua Chama, walimchukua Miquissone,
Sio mwendelezo. Chama kwa timu za kaskazini.
walimchukua unaelewa? Wale walikuwa ni wachezaji ambao kwetu sisi walionekana tayari
Afu hawakudumu.
Tupac
wameshakomaa. Kwa hiyo walivyokuwa wamekwenda kule, walienda kwa sababu wanaamini kwamba hawa watatusaidia kwenye kipindi hiki.
Wakaflop.
Si unaelewa? Na ndio maana wote hawakumaliza vipindi vyao. Umeelewa?
Wote kumaliza
Wote hawakumaliza vipindi vyao, timu zikawa wanaambia basi bana inatosha. Umeelewa? Wewe inatosha, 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 inatosha. Kwa sababu wao wali wasajili kwa target yao kwamba bana tunamchukua sisi Luis Miquissone kwa sababu tunahitaji kuachieve kitu fulani na ni demand ya mwalimu. Okay, na mwalimu kwa sababu tumempa hii target na kamhitaji huyu, tunaamini sisi tutafika hapa. Kwa hiyo alipokuwa hajatoboa, umeona? Kwa hiyo maneno yakawa ni mengi.
mengi sana.
Si unanielewa? So hata Elie Mpanzu, kwangu mimi Elie Mpanzu sio mchezaji kijana. Ni mchezaji ambaye umri wake aliokuwa nao sasa hivi, licha tu kusogea kwamba naweza kusema kwamba kama ni prime basi yupo kwenye kipindi hicho.
Umesogea kidogo au?
Umeona? Kwa sababu baada ya hapa Elie Mpanzu unategemea kuona akishuka kiwango chake.
Kwa sababu huu ndio muda wake sahihi.
Okay.
Kama kuvuna anatakiwa avune sasa.
Avune sasa.
Sio, unanielewa? Kwa sababu simuoni Elie Mpanzu wa miaka 3 baadaye anaweza kukupa hiki anachokupa sasa.
Leo kwa Simba kama anatoka Mpanzu, pengo kiasi gani?
Of course ni pengo kubwa kwa sababu bado Simba hawajanufaika na Elie Mpanzu. Hawajanufaika kabisa kiasi cha kwamba waseme hata akiondoka bana aende tu kwa sababu timu nyingine imemtaka na tutapata hela nyingi kutoka kwa Elie Mpanzu tukimuuza. Kama ambavyo alifanya kwa Luis Miquissone, Simba alinufaika kwa kiwango kikubwa sana kwa Luis Miquissone. Kama ambavyo alifanya kwa upande wa Chama, Simba alinufaika kwa kiwango kikubwa sana kwa Clatous Chama. Kama ambavyo Yanga walifanya kwa Tuisila Kisinda, Yanga walishanufaika na uwepo wa Tuisila Kisinda katika kikosi chao. Kwa hiyo mazingira ya kuondoka kwa Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba yatakuwa ni maumivu makubwa sana, kwa sababu wamemtumia kwa muda mfupi. Elie Mpanzu hajaanza na kikosi cha Simba toka mwanzoni mwa msimu. Alianza katikati kutokana na usajili wake. Mwezi wa kwanza ndo alianza kupata nafasi ya kuingia moja kwa moja na kufanya na kucheza mechi katika level ya ushindani. Kwa hiyo walimhitaji Mpanzu msimu unaokuja, au wanamhitaji Mpanzu msimu unaokuja kutimiza mafanikio yao ambayo wanayawaza. Sasa hivi wapo katika kipindi cha usajili. Timu zote, sio tu au Berkane wala sio tu Simba, timu zote Afrika na duniani zipo katika kipindi cha usajili. Moja ya usajili bora kabisa kwenye kikosi chako ni kubakiza wachezaji wako waliokuwa na ubora. Huo ndio usajili bora kabisa. Maana yake sasa hivi Simba kabla ya kufikiria kwenda kumsajili mchezaji mwingine kwenye timu nyingine, wahakikishe wanabaki na wachezaji wao bora. Kwa maana ya Elie Mpanzu, kwa maana Jean Charles Ahoua, Abda Kamara, Chamalon, Kagoma, yani wachezaji wao ambao walikuwa na performance ya juu kabla msimu hujaweza kumalizika, ndio waweze kwenda kutafuta sasa maboresho katika maeneo tofauti ambayo waliona yanafaa kuboreshwa ili msimu ujao waweze kutimiza malengo ambayo msimu
Ambao kwa Simba mfano uti wa mgongo tunasema wachezaji wale ambao walikuwa wameishikilia timu wanafika wangapi kwenye kikosi cha Fadlu?
ukitazama golikipa Pipi Kamara, golikipa ambaye amekuwa na clean sheet nyingi kwenye ligi yetu, ma fullback
Kamara. Mpanzu huyo umemtaja.
kwanza tunaanzia nyuma, usikimbilie mbele.
Haya, sawa.
Ma fullback kulia na kushoto kwa maana ya Kapombe na Hussein, japo nazisikia taarifa nyingi sana kuwahusu wao wawili, lakini inaweza kuwa zikawa hazina uhakika wowote,
Haya.
Kwamba
wanaweza kuondoka.
kati ya Shomari na Zimbwe wanaenda timu gani?
Wanaweza kuondoka. Hiyo mimi sijafahamu, lakini taarifa ambazo zimenifikia hao wawili nao pia wapo katika nyakati, mmoja aondoke, mmoja abaki. Ma center back kwa maana ya Abdulrazak Hamza amekuwa na nyakati nyingi bora, hatuwezi kuyajaji makosa yake ambayo anayafanya katika michezo michache, lakini ukitaja wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba huwezi kuacha kutaja jina la Abdulrazak Hamza. Chamalon bado unaona kuna uhitaji wake mkubwa sana. Majeraha yaliweza kumpitisha katika nyakati ngumu, lakini alivyorejea unaona akipangwa na yoyote yeye yuko very comfortable na anaweza kuperform. Yusuf Kagoma amekuwa akitawala katika hilo eneo, eneo ambalo Simba wamestruggle kwa miaka mingi sana kusajili baadhi ya wachezaji, lakini walishindwa kuperform kama ambavyo Yusuf Kagoma anaperform katika eneo la kiungo cha ulinzi. Ukisogea mbele una maana tayari nani Fabrice Ngoma kashaondoka. Ukisogea mbele unamzungumza Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kwenye ligi yetu, mabao 16, ndo top scorer.
Ndio top scorer wewe.
Alafu ndo mchezaji ambaye amekuwa na performance ya juu sana kwenye kikosi cha Simba. Huwezi kumwacha akiondoka, utakuwa unafanya kitu gani katika eneo zima la kuboresha timu yako? Huwezi kumwacha Elie Mpanzu nimemtaja, huwezi kumwacha Kibu Dennis, mchezaji ambaye anakupa nyakati mbili tofauti kwa wakati mmoja, kwa maana unapomhitaji kwenye kuzuia yupo tena yuko very good, unapomhitaji kwenye kushambulia yupo yuko very comfortable. Kwa hiyo ukitazama eneo la kushambulia, wabaki washambuliaji wawili ambao wamekuwa wakipokezana wote, mimi naweza nikasema wote wanafanana. Kwa hiyo kama Simba wakihitaji mchezaji mwingine katika eneo la kushambulia, wanahitaji mmoja wapo aweze kumpisha huyo mwingine, kwa sababu sioni utofauti wa Ateba na Steven Mukwala. Sioni utofauti kwenye nguvu, mikimbio, ufungaji, nafasi ambazo wanazozikosa, sioni utofauti.
Kwa hiyo kwa Simba ina maana wao, yani kwa maana yako ni kwamba wabakishe wote kikosi kizima.
Hapana. Wengine sijawataja.
Kidedea bana.
Wengine sijawataja. Sijamtaja Mutale. Sawa. Sijamtaja Mutale.
Si umetaja
Sijamtaja Kevin Kijiri.
Mutale abaki au ondoke?
yani kwenye kikosi cha mwalimu, katika kikosi cha Mwalimu Fadlu, swali langu lilikuwa ni usema Simba ama timu inapaswa kubakisha wachezaji wake wale ambao unaona kabisa walikuwa msaada mkubwa katika timu.
Amekuwa na up and down sasa kwenye Tunafahamu, tusisahau Kidedea.
Na ndio maana nikasema
Ligi imekuwa na michezo mingi sana. Simba wanashiriki kwenye mashindano mengi sana. Sio ligi peke yake. Kuna CRB, kuna klabu bingwa sasa hivi wameingia. Wanahitaji wachezaji wengi ambao wanaweza kufanya rotation kumlinda mchezaji ambaye unamtegemea kila siku kuingia katika janga la majeraha. Na ndio maana FIFA na CAF wametoa room kubwa kuweka namba kubwa za wachezaji kwenye usajili ili uweze kuwa na nafasi ya kuchagua huyu, kuchagua huyu, uweze kuwapata wote mpaka mwishoni mwa msimu.
Sasa Deo.
Kwa hiyo ukiniambia nipunguze wachezaji kwa sababu ya kuonyesha kwamba hawa ndio muhimu zaidi, mimi naweza nikasema sasa unapunguza watacheza peke yao.
Swali langu leo lilikuwa hivi, umezunguka tu, lakini swali langu lilikuwa umezungumza vizuri mwanzo kwamba wachezaji, timu inapaswa kubakisha wachezaji wake wale ambao bora kabisa, na hakuna shaka aina yoyote, kila timu inakuwa na wachezaji wake wale wenye kuamua mechi, wapo hao wachezaji.
Bora. Sahihi. Bora.
Ndio maana nikamwambia kwa Simba ni wachezaji wangapi? Umenitajia kikosi kizima.
Ndio nimekutajia wachezaji muhimu. Sasa wewe ulichotaka Kidedea mimi nikifanye nitaje
Ulama. Kwa hiyo Simba haina haja kusajili.
Ndio nilikuwa namsikiliza. Kwa hiyo yeye ametaja kikosi kizima cha Simba. Kwa hiyo sio Mpanzu peke yake. Kwa hiyo Simba wapambane kubakisha lineup yote ya Simba ambao wapo hivi sasa. Kwa hiyo wasiruhusu wachezaji waondoke. Kama inatokea kuondoka kama hivi mzigo umefika basi.
wachezaji wengi ambao walikuwa wanatokea benchi kwa upande wa Simba walikuwa hawana ubora wa kuweza kucompete na wanaoanza.
Yani
Kwa hiyo katika maboresho ambayo yanatakiwa kufanyika, wale ambao wanatokea benchi.
Kwa hiyo tutakuwa sasa hivi wote watoke.
Sasa mbona kama unataka mimi niwafukuzishe watu kazi? Mbona lazimisha Rashidi? Mimi nazungumza maeneo ambayo yanatakiwa kuboreshwa. Sasa wao ni majukumu yao watoke, hawa wachezaji wavumilie kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu Simba wameingiza idadi kubwa sana ya wachezaji msimu huu, takriban wachezaji 14 wapya.
Sasa hawana
Kwa hiyo mchezaji anaweza akasema mimi bado ni mgeni kwenye mazingira haya.
Deo, mimi nikuulize swali moja hivi kabla sijakuja kwa Rashid. Bado niko na wewe Deo.
Sawa, niulize.
Simba inapocheza mechi yake mfano ya ligi kuu ya NBC au Simba ilipocheza na Berkane finali, nitajie wachezaji watatu ambao kikosekana mwana Simba au wewe kama mchambuzi unasema da, leo kutakuwa na mtihani, Simba wamekosekana hao wachezaji watatu ambao wote ni muhimu, lakini watatu kikosekana
Uti wa mgongo. Uti wa mgongo.
ambao ni watatu.
Watatu wa kwanza naweza nikaanza na Jean Charles Ahoua wa kwanza, wa pili Kagoma, wa tatu Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu. Sasa nimekutajia, nitajie wachezaji ambao Simba inabidi waweke nguvu kuwabakisha. Umetajia kikosi kizima shehe.
Kwa hiyo kitaki.
Sawa bwana, tupo na Deo Kiungai, mchambuzi bora kabisa, na amekupa maalumati yake hapo.
Kumbe Kidedea ndio anataka hapo tu.
Rashid,
Alikuwa anataka hapo tu, nitaja hao watatu afurahi.
Unajua Deo alizungumza vizuri sana mwanzo kwamba sio Simba peke yake, yaani timu yoyote msimu unapomalizika wana sababu kubwa ya kuwabakisha wale wachezaji ambao wamekuwa ni msaada mkubwa sana ndani ya timu.
Ndio.
Na mimi naamini katika kikosi cha wachezaji 11 sio wachezaji wote wanakuwa na msaada mkubwa ndani ya timu. Kuna kuwa na uti wa mgongo ambao wapo. Ina maana tukienda mfano tukiangalia Azam FC kuna wachezaji kukosekana, hata mwalimu mwenyewe anakuambia da, hii mechi leo nimemkosa fulani na fulani na fulani, tutaona itakavyokuwa, si ndio? Hata mwalimu mwenyewe anakuambia. Kwa hiyo wapo hao wachezaji. Sema Deo alikuwa anazunguka. Kwa hiyo hapo unaona nimeuliza swali la huku kanitajia wangapi?
Umemtengenezea mazingira kurudi kwenye
Sasa
Mazingira.
majibu yako.
kanitajia idadi. Sasa kwa nini nisitaje hiyo idadi?
Sawa, tukiwa bado tunaendelea kwenye tetesi hizo za usajili, nikwambie tu msimu huu nyota anayekipiga ndani ya klabu ya Wydad Casablanca pale nchini Morocco, Stephane Aziz Ki anaweza kurejea Tanzania baada ya kushindwa kuonyesha makali yake ndani ya klabu hiyo ya Wydad. Tetesi zinasema Aziz Ki alijiunga na Wydad kwa mkopo wa muda mfupi wenye masharti. Endapo ataonyesha makali yake anaweza kujiunga moja kwa moja na timu hiyo, lakini mpaka sasa taarifa zinasema Hajamshawishi kocha Mohamed Amine Ben Hashim wa Wydad kumshawishi kocha kutoka kaskazini mwa Afrika afu unatokea Afrika Mashariki. Pambane sana.
Sana.
Kwani huyu ni
Na mimi
sio mzigo wetu.
Mohamed Amine.
Na jambo jinsi lilivyokaa na jambo kama lilikuwa limekaa hivyo. Sijajua yeye na wakala wake walitazama nini zaidi, lakini kwenye hiyo target manake walitarget zaidi kwenye Club World Cup. Of course it's a new experience.
Mkataba wa muda mfupi ni mkataba wa miezi mingapi? 6
Si ndo kama hivyo umesikia?
Kwa taarifa ambazo mimi nilizisikia na kuzifuatilia, kulikuwa na makubaliano.
Au miezi 3?
Sikiliza sasa, si unataka taarifa? Si unataka taarifa za Aziz Ki? Kulikuwa na makubaliano, sawa, ambayo yalikuwa yana vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni cha miezi, sawa, miezi bana, kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 7 tunaweza kukaa na Stephane Aziz Ki na kulipa kiasi cha dola 150,000, ni sawa sana milioni 400 na za Kitanzania,
Wa 5, wa 6, wa 7, miezi 3.
mitatu, sawa. Lakini akitupa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwa Stephane Aziz Ki, tutalipa iko kiasi ambacho kilikuwa kinazungumzwa cha bilioni 2 za Kitanzania
Ambayo sasa wanamchukua kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu. Mkataba miaka, I think niliona ni mkataba miaka 2.5, ndio taarifa ambazo mimi nilizipata. Kwa hiyo baada ya kile ambacho wamekionyesha kule FIFA Club World Cup na ripoti ya mwalimu wa Wydad, Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao jina lake limekatwa kuendelea kuwepo katika kikosi cha Wydad. Maana yake katika kile kipengele cha kwanza cha miezi 3 na kiasi cha milioni 400 za Kitanzania ndio kitatumika na Stephane Aziz Ki atarejea kwenye kikosi cha Yanga.
Mitatu.
Ndio maana tarehe ambayo imetajwa kurejea kwenye kikosi cha Yanga ni tarehe 10 mwezi wa 7.
Tarehe 10 ya mwezi wa 7.
Wa 7.
Leo tarehe ngapi leo? Tarehe 8.
Leo tarehe 8 leo.
Kwa kesho kutwa. Mwamba ana come back.
Sikashatangulia bibie.
Hivi wale wazani walitarajia nini kutoka kwa Aziz Ki?
Si apige mashuti.
Eh?
Apige mashuti.
Unajua?
Kwa hiyo swali umeuliza kidedea.
Ndio nakwambia, unajua?
Mimi sijazunguka.
Na ndio maana nimekwambiaje.
Yeah, pia.
Ngoja nikwambie. Unajua kuna mikataba mingine lazima, ndio maana nikasema sijui wakala wake walikuwa wanajaribu kutaka kuachieve nini. Si unanielewa? Yaani mimi kitu ambacho Wydad ambacho kwani tujiulize tu hapa wote sisi. Si unanielewa? Yaani Aziz Ki kwa muda mfupi anaweza kukupa nini? Si unanielewa?
Hapo umezungumza vizuri kwa muda mfupi. Ina maana ingekuwa timu ya muda mrefu kuna kitu ange
Anaweza kukupa nini? Kwa sababu mimi wajua kwa nikwambie. Wajua Stephane Aziz Ki kabla hata hajaonekana na Tanzania. Unaelewa? Yupo zake ASEC Mimosas. Ilikuwa ni ngumu sana kumuona Aziz Ki kama ni starman kwenye timu. Si unaelewa? Kwa sababu ukitazama timu ya Stephane Aziz Ki
Sahihi.
Ile ASEC.
ile ASEC, mtu pekee ambaye ulikuwa ukikaa tu hivyo hata kama hujui mpira unaanza kumuona mtu pekee ulikuwa unamuona yule alienda
Samake.
Lochi,
Simba yule alienda au Klauma au si,
Yule ambaye alikuja Simba akashindwa kucheza.
unaelewa?
Jina
ngoja
Ulikuwa
limekuwa linakimbia.
nitamkumbuka.
kwa haraka ulikuwa unamuona yule. Si unaelewa? Alafu utakuja kumuona yule bwana mdogo yule striker. Umeona?
Hivi yule ambaye alikuja alikuwa na Algeria.
Karim, anaitwa Karim Konate.
Kuna Konate, kuna Thembinkosi Lorch, kuna Cassius Mailula.
Umeona? Sasa kwenye hayo mazingira ya hiyo negotiation ambao walikubaliana Young Africans na Wydad, yani kwa namna ambavyo mimi nilimfahamu Aziz Ki na namna ambavyo ameishi na Young Africans kwenye kipindi ambacho amecheza hapa, ilikuwa ni ngumu sana kumuona Aziz Ki akiweza kunufaika au kuwapa manufaa ambayo waliyatarajia kwa haraka. Unless otherwise wangempa muda wa mwaka mmoja at least angeweza kuproduce kitu. Kwa sababu gani unajua?
Kwa mwaka
Kwa sababu Wakati Aziz Ki anajiunga na Young Africans, alimkuta pale mwamba pale Faisal Salum, unaelewa?
Faisal.
Na kwenye seti ya kucheza bado Faisal alikuwa anamuoutshine sana Aziz Ki.
Yaani Faisal alikuwa anaanza.
Unaelewa? Alikuwa anamuoutshine.
Aziz Ki akapelekwa kwa winga
Wakati anaondoka Faisal,
Azam.
anaenda Azam FC, ndio ikawa room ya Aziz Ki kufanya vizuri. Akaenda kuwa top scorer, akawa MVP, unaelewa?
Na alikuwa anasubiri alikuwa Faisal hapa.
Na Fei alivyoenda zake Azam, akaenda akaboost uwezo wake mara dufu zaidi kuliko alivyokuwa nao
Alikuwa anaanzia benchi eh?
Yanga.
Young Africans, si ndio? Msimu unaofuata Aziz Ki bado mwalimu Gamondi alikuwa anamtumia kama free roll, unaelewa?
Cheza popote lakini
Cheza popote anapoona yeye panafaa, lakini akimtumia zaidi kwenye eneo la karibu na mshambuliaji. Kwa kazi ilikuwa inafanywa na Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Mudathiri Yahya, unaelewa? Ikawa inampa nafasi nzuri zaidi Aziz Ki. Kwa hiyo ikawa ni kama akawa sasa yeye ni penalty taker na mipira ya set pieces, unaelewa?
kupumzika. Mipira yote ya kutenga, kila kitu
Yeye ndo akawa kwenye position hiyo ambayo ilimpa faida zaidi ya kuscore magoli mengi na kucreate nafasi. So unaelewa? So huo ni uwezo binafsi ambao kama mipira kutenga, kuscore na penalty nyingi alikosa.
Kwa hiyo sawa.
Kuna kipindi ilifika hatua Aziz Ki akichukua mpira kwenda kupiga penalty, mashabiki wa Yanga wanashika moyo.
juu.
Unaelewa? Kwa hiyo manake hii inakuonyesha kwamba pia hata uwezo wa kukupa 100% za kupiga penalty bado aliukosa, si ndio?
Sawa.
Sasa amekwenda, wakati anaondoka anaenda zake Wydad akiwa amefunga magoli mangapi? Magoli 9 na assist zake kama 4 au 5 hivi, si unaelewa?
9 sio? Si 4 si.
Lakini katika huo mjumuisho wa jumla, unaelewa? Aziz Ki kwa nature yake, kwa jinsi alivyo, unaelewa? Sio mtu ambaye anaweza kukupa kitu kizuri kwa muda mfupi. Ni mtu ambaye anahitaji muda, kwa sababu unajua tofauti.
Kuna wale wachezaji wanasema gari inachanganya taratibu afu anakuja kuwa na
Unajua Aziz Ki, moja kati ya vitu strengths ya Aziz Ki kwangu mimi ni vitu viwili tu. Umeelewa? Ana uwezo mzuri wa kudribble na ana uwezo mzuri wa kushoot.
Vitu viwili.
Vitu viwili.
Kiungayo vitu vingapi kwa Azizi?
Inaweza vikazidi viwili.
Vinaweza kuzidi viwili. Hivyo lakini alivyotaja Rashid vipo.
Vipo.
Nyongeza yake
Aziz Ki ni master wa maamuzi.
anaamua mechi.
Master wa maamuzi. Yanga yote ile. Yote ile ukichukua Pacome, ukichukua Nzengeli, wote wale. Hakuna mchezaji mwenye maamuzi kama Stephane Aziz Ki. Yaani Stephane Aziz Ki inaweza kuwa goli akalipa mgongo. Sawa. Wewe ukafikiria atapiga pasi huku, atapiga pasi huku au atarudisha huku nyuma au mbele akapiga pasi mbele. Akageuka akashuti.
Kwa hiyo Wydad wame kwa ndani ya muda mfupi kama alivyosema Rashid, kama wanaitema lulu hivi eh?
Isingekuwa rahisi. Yaani unajua, ngoja nikwambie. Yaani kwangu mimi kwenye hii nyakati za Gen Z ambao wanaangalia boli, wamemuona Faisal, wamemuona Chama, wamemuona Azizi.
Azizi.
Sio, unanielewa? Kwangu mimi hawa watu watatu ukiniambia ni yupi ambaye kwa sababu hao wawili washaenda na washafeli. Sio, unanielewa? Tofauti kati ya Azizi, Fei na Chama.
Chama.
Fei ni mwepesi kuliko wote hawa wawili. Iwe kwenye kudribble, iwe kwenye kufikiri kwa haraka, iwe kwenye kuondoka. Yaani unanielewa? Yaani Fei ni mwepesi kwenye vitu vyote kati ya hawa watu watatu. Lakini bahati ambayo wanakutana nazo hawa kwenye prime ya Chama, timu ilikuwa inamzunguka Chama.
Prime ya Chama
Yaani yeye ndo anaamua nini Simba wafanye.
wafanye.
Unaelewa?
Lakini alipoenda Wydad na yeye sasa
Lakini yani kasi ilikuwa ndogo na ndio maana mpira ukamshinda.
Kasi ilikuwa ndogo.
Unaelewa? Akamwambia huyu bwana hapana. Mchezaji mzuri lakini Berkane, lakini ukaona huyu hapana.
alikuwa Berkane, alienda Berkane.
Unaelewa? The same to Aziz Ki. Aziz Ki sio mwepesi unajua. Unaelewa? Lakini ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kushoot, unaelewa? Hilo jicho la tatu kutoa pasi vizuri, ana uwezo, unaelewa? Fei ni mwepesi kwenye kila kitu kwa hao wote watatu. Sio, unaelewa? Lakini sasa Fei nyakati zake mbaya. Fei kwa Young Africans kuna kipindi alikuwa anatumika kama holding midfield. Kama unakumbuka msimu wake Fei anatumika kama holding,
Yeah.
Ena Aucho.
ndio alikuwa ndio kiungo pekee kwenye ligi aliongoza kuwa na kadi za njano.
Na
Alipata kadi za njano 13.
sawa.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Msimu wa pili akabadilishiwa majukumu.
Kutoka kwenye defense kwenda kwenye offensive. Si unaelewa?
Unajua hapo kuna wachezaji wawili ambao tumemzungumza zaidi ya Stephane Aziz Ki na hiki ambacho Mohamed Amine kocha wa Wydad kutokuridhishwa kama ulivyosema Kiungai, na tarehe 10 ya mwezi wa 7 ambayo ni kesho kutwa anaweza karejea kwenye ligi ya NBC.
Akarejea
Wydad pale kuna Mtanzania mwingine Selemani Mwalimu.
Sasa unamwona Sele?
Selemani Mwalimu.
Sele kuishi Wydad anaweza kwa sababu ni mwepesi kwenye matendo, dribbling, unaelewa?
Hapana, ukiondoa hiyo sababu ya wepesi. Ukiondoa hiyo sababu ya wepesi, moja ya sera ambayo ya Wydad ambayo umeiweka kwa upande wa wachezaji wapya ambao wanasajiliwa, umri ni kigezo cha kwanza.
Cha kwanza.
Wachezaji wote wenye umri kuanzia miaka 18, 19, 20, 23.
Azizi ana miaka mingapi?
Sasa 28 huko. 18, 19, 20, 23 wanalindwa kwa ajili ya project ya muda mrefu.
Yeah, okay.
Na kama watamtoa yani Selemani Mwalimu, watamtoa kwa mkopo, lakini sio kumuuza moja kwa moja. Na zipo taarifa za Selemani Mwalimu kutolewa kwa mkopo, kwa maana msimu unaoanza huenda tusimuone kwenye kikosi cha Wydad.
Anaweza kaenda kwenye timu za ligi ya pale pale Morocco, Botola au
Na zipo timu
Sele anabaki pale. Sele atabaki pale.
Wydad.
Pale Sele atabaki. Kwa sababu wale Wydad wenyewe itabidi wafanye kazi ya ziada sana kumbakiza Lochi.
Ah, okay.
Unaelewa?
Locha anataka kuondoka.
Temba Kosilochi
Si yupo kwa mkopo pale?
Yes, kutoka Mamelodi, yes.
Akitokea Mamelodi. Sasa kwenye kile ambacho amekifanya, umeelewa?
Kikubwa sana kwenye
Yaani Mamelodi walikuwa wanahitaji mtu kama yule kwenye squad yao. Umeona? Na kupelekwa kwa mkopo maana yake sio kwamba walikuwa uboreshe kiwango chako.
Kaboreshe kiwango chako.
Zeni uangalie. Unataka kuniambia Cardoso kwa namna ambavyo alimtazama Thembinkosi Lorch anaweza simrudishe kwenye kiwango?
sema mrudisheni haraka
Na
Si unaelewa?
haraka mno.
amefanya vizuri sana kwenye FIFA Club World Cup.
Sio kwamba atamrudisha haraka. Sasa okay, unamtoa Thembinkosi Lorch, sio? Unamwachia Selemani Mwalimu aondoke. Kwenye kile ambacho Selemani Mwalimu amepata dakika chache ambazo amefanya. Unaelewa? Yaani mimi ukiniambia kati ya Aziz Ki na Selemani Mwalimu kwa nafasi ambazo wote wamepata, bado Selemani Mwalimu alimwacha gap kubwa sana Aziz Ki.
Katika muda ambao kucheza.
Yaani ule muda tu aliopewa kucheza kwenye World Cup ule, ile Club World Cup. Unaelewa? Yaani unaona Selemani alikuwa na impact kubwa kuliko Aziz Ki. Si unaelewa?
Yes.
Sasa kwenye mazingira hayo maana Wydad for the next season, msimu huu unaoanza, wanaenda zao huko shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Si unaelewa?
Ndio.
Wao ndio watakuwa matembo kwenye eneo hilo. Si unaelewa? Kwa hiyo timu zote utakuwa unaitazama Wydad kama ndio timu tishio. Si ndio? Sasa leo hii kwenye kile ambacho Selemani ameprove, kuna wachezaji Wydad hawajacheza kabisa Club World Cup, si ndio?
Na sahihi kabisa. Na kwenye kombe la shirikisho msema Wydad atakuwa kule, Zamalek atakuwa kule, Azam FC, miongoni mwa timu kubwa hizo kwenye kombe hilo.
Azam FC sio timu kubwa kwenye kombe la shirikisho.
Hawajawahi hata kufika makundi.
Wewe unasemaje Azam FC timu kubwa kwenye kombe la shirikisho? Walishaona wapi muonekana?
Hata makundi hajawahi kufika.
Hawajafika makundi.
Hajawahi.
Azam FC ni timu kubwa Tanzania. Sio kwenye kombe la shirikisho. Yaani kombe la shirikisho Azam FC akifanikiwa akaingia group stage, wana yani poti ambayo ataenda Azam FC ni poti ya 4.
Katika upangaji makundi.
Poti ya 4 kabisa huko.
Yaani poti ya 4.
Tuiangalie poti ya kwanza itakuwa na mfano,
Unaelewa? Sasa si bado?
Si bado.
yani tuna assume
Sasa bidi tungekuwa na list ya timu ambazo zimekwenda shirikisho.
Ingekuwa ni rahisi kusema okay, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Kwambia huyu anaenda hapa, huyu anaenda hapa.
Zile timu kubwa ambazo tunasema hivi mpaka sasa hivi haijajulikana.
Kwa sababu sasa hivi si bado watu wataenda preliminary, wanaenda kucheza hatua za awali.
Sasa
Umeelewa? Azam FC ni miongoni mwa timu hiyo itacheza hatua za awali.
Yani kwenye mfano tunamchukulia Zamalek, si anaenda shirikisho moja kwa moja.
Azam anaenda shirikisho.
Wydad si shirikisho moja kwa moja, si ndio?
Anaenda shirikisho.
Unataka kusema nini?
Nataka kusema nini?
Watanzania shirikisho wanakwenda
Stellenbosch anaenda shirikisho.
Azam FC, Singida.
Singida Black Star.
Singida Black Stars anaenda shirikisho.
Kwa sababu mwaka jana ulisema vizuri sana kwenye timu ambazo ziko shirikisho, timu ambazo umeziona ukataja timu tatu, timu nne, kwamba hawa wanakwenda kucheza kule, yani moja kwa moja, kwa sababu ulisema timu ambazo zitakazoingia, kwa sababu Champions League imefahamika, timu ambazo zitaingia shirikisho nyingi zitakuwa ni ngeni katika mashindano, na kweli nyingi zilikuwa ni ngeni.
Yeah. 4. Watacheza finali. Na wakacheza kweli. Na kwa sababu kombe la shirikisho kwa mifumo yetu ya Afrika inashirikisha timu ambazo zinaweza zikaja kwenye mashindano kwa fluke. Unaelewa? Na ndio maana sometimes ni rahisi kuweza kuona hawa wanaweza kufika mbali. Timu kama Berkane, Simba, ASEC niliona watafika mbali kwa sababu ya consistency yao kwenye ligi na ushindani wao.
Sawa. Nimefurahi sana kwenye kuchambua hao wachezaji, lakini ndio maana ya kuwa na wachambuzi ambao wenye madini. Kiungai anakutajia alafu anakuchambulia safi kabisa na anakupa kiwango kile cha fedha mchezaji ambaye anakwenda kulipwa. Ndio maana ya mpira ni biashara dunia ya sasa. Kiungo wa timu ya taifa ya Rwanda Amavubi na klabu ya Nafta Al Wasat Manishimwe Djabel, tetesi zinaeleza kuwa ameipa kipaumbele klabu ya Azam FC inayoshiriki ligi kuu ya NBC katika dirisha la usajili endapo makubaliano yatakwenda vizuri kwa mchezaji huyo kujiunga na Azam FC. Manishimwe baada ya kufanya na mazungumzo na klabu tatu tofauti ambazo ni Stade Tunisien, AS La Marsa pamoja na Polisi FC, lakini inaelezwa kuwa kiungo huyo anavutiwa zaidi na project ya Azam FC ambayo kwa sasa itakuwa chini ya kocha Florent Ibenge. Manishimwe Djabel kutua viunga vya Chamazi.
Mimi sijui, lakini namuona ni mchezaji wa kawaida sana.
Tetesi hizo. Manishimwe kwa kawaida sana.
Yes. Kawaida sana. Kwa wachezaji waliokuwa nao Azam FC, kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida sana. Inawezekana kwa sababu bahati
Kwanza anakwenda kucheza eneo gani? Yaani hapo unajua
Moja eneo ambalo, moja eneo
mbaya labda kwa sasa hivi kila mwalimu ana picha ya aina ya wachezaji ambao yeye anawahitaji.
anawahitaji, yes.
Unaelewa? Na hao ndio ambao yeye anaamini wanaweza kwenda kumpa kitu.
kitu
Sio, unaelewa? Ukiangalia Manishimwe Djabel namna ambavyo anacheza na Azam FC kwa watu waliokuwa nao, sio, unaelewa? Kuna watu ambao wanaweza kukupa kile ambacho anakiofa Djabel. Sio, unaelewa? Kwangu mimi anachoweza kukupa Djabel, Yahya zaidi anaweza kukupa.
Kiungo.
Anaweza kukupa.
Akaminko au Mtasingwa.
Akaminko anaweza kukupa anachokupa Djabel. Umeelewa? Faisal Salum ndo master kabisa. Umeelewa? Ambaye huyu hata akifika itabidi ajifunze vitu vingi kutoka kwa Fei. Sio, unaelewa? Sasa kwenye hayo mazingira, yani umeona hao ni watu ambao wapo. So lakini inawezekana kwenye hizo tetesi, umeelewa? Kwenye mazingira ndio maana nakwambia sometime hizi signing zinategemeana mwalimu anahitaji nini, kwa sababu kutokana na kile ambacho yeye anaamini, mimi na aina ya watu ambao kichwani mwangu nikiwaleta watakuja kunifanyia kazi.
wanabadilisha.
Ndio.
Sio, unaelewa? Ipo mifano mingi makocha Tanzania na makocha ambao tumewaona ambao wanatoka kwenye mataifa mbalimbali. Kuna mwalimu mwingine anakuja, sio, unaelewa? Mfano angalia hata kwenye Coast Young Africans, umeelewa? Nabi hakuwa chaguo lake halikuwa Kibwana Shomari, lakini baadaye mahitaji yakaja kumpa nafasi Kibwana Shomari.
Kati ya mchezaji wa ulinzi wa
Baada ya yeye kuondoka akaja Gamondi. Gamondi kama Young Africans wasingekuwa na uvumilivu, na pengine sasa hivi Kibwana angekuwa kwa prison na Mungu au wapi. Umeelewa? Okay.
Tulimuona Nkane.
Kwa hiyo tunasema ni demand za walimu ambao wanakuja.
Hawakumuona kumtumia. Lakini alivyokuja Ramovic akasema hakuna fullback kama Shomari Kibwana. Umeona? Umeelewa bana? Alivyoondoka amekuja Mirud asema hata mimi na chaguo langu. Si unaelewa mchezaji mmoja, lakini umeona hizo
Nyingi yatoka
Kila mwalimu ana mahitaji yake.
kila mwalimu anakuja.
za na
So mimi kwangu mimi huyu kwa namna ambavyo nimemfuatilia huko Rayon Sport akicheza, quality aliyokuwa nayo kwa Azam FC wa wachezaji waliokuwa nao, nimekutajia hapo Akaminko, Fei, Yahya Zaid, yani ni watu ambao mimi naamini wanaweza kukupa zaidi hata anachokupa bwana mdogo.
Lakini sasa hivi huyu anacheza na Naft El Wasati. Naft El Wasati ndio timu ambayo anachezea Manishimwe Djabel.
Moja eneo ambalo Yanga eti Yanga tena. Yanga imekaa kichwani.
Young Africa.
Nitakuja utaniambia wachezaji muhimu wa Yanga ambao hawapaswi kuwaacha ni wangapi.
Moja eneo
Kwa Simba kidogo ulikuwa unazunguka lakini ukaja kunitajia straight,
Na hajataja wachezaji wa Simba ambao wanatakiwa waondoke.
moja tupo kwenye upande wa Azam sasa hivi.
Sawa. Lakini utaja Yanga sasa.
Acheni na habari za Yanga. Sasa si anazungumza sana.
Si ndio chairman au sio?
Moja eneo ambalo Azam anatakiwa kufanya maboresho haraka iwezekanavyo ni eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Hii ni haraka iwezekanavyo.
Hapo sawa. Hapo ndo mkono.
Eneo la ushambuliaji. Ukitazama eneo la ushambuliaji msimu ambao umemalizika, mchezaji ambaye amefunga magoli mengi ni Jibril Sillah, mabao 11.
na assist 2.
Akifuatiwa na Sadun.
Huyo ndo amefunga magoli mengi.
Na hao ni hatusemi ni washambuliaji eh?
Ehe, huyo Jibril Sillah ni winga. Sasa hivi package ya ushambuliaji haimgusi center striker peke yake. Yaani yule mshambuliaji kati haimgusi. Package ya ushambuliaji inagusa winga kushoto, winga kulia, namba 10, namba 9.
Ni watu wote wanacheza eneo la mbele.
Kwa hiyo ni package ambayo inahusisha zaidi ya wachezaji wawili, watatu, wanne ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji.
Na wale walimu wanaosema mimi nataka striker wa kusimama pale wanamaanisha nini?
Sasa huyo mwalimu katika mpango wa kazi wake anahitaji mtu ambaye anaweza kucheza kwenye boksi, kwa sababu kuna watu wa pembeni nyuma yake wanaweza kumfanyia kazi yule mtu ambaye anacheza kwenye boksi. Sawa?
Ambaye kazi yake ni kufunga tu.
Ni kufunga.
Mimi naona hicho ndio kinakosekana Azam.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Of course wamefanya hivyo. Ndio maana akamleta Yuri Branco.
Junior Blanco.
Kaja pale hajafanya kitu. Zaidi kuja kuonyesha tu style ya nywele.
Azam wana wachezaji 9.
That's it. Umeona? Kafeli. Umeona? Kama kwa mchezaji anatakiwa kuachwa yule.
Azam mchezaji analipwa pesa nyingi kwenye ligi yetu ni Junior Blanco.
Kwa hiyo bado haja deliver kile ambacho
Kwenye ligi yetu hii. Hii ligi yetu hii ya Mpanzu, ya si Pacome, Stephane Aziz Ki, kwa mujibu wa taarifa zangu mimi, Junior Blanco analipwa pesa nyingi kuliko wote.
lakini injury alikuwa inamsumbua.
Shingapi? Au sitaki utaka kunipeleka wapi? Unataka kunipeleka wapi?
Injury lakini ilikuwa inamsumbua. Pengine inawezekana ndio sababu.
Unataka kunipeleka.
Injury ambayo ilikuwa inamsumbua, pengine inawezekana ndio sababu.
Hata kipindi ambacho hajapata injury bado hakuonekana kuja kutibu hilo tatizo.
Ana mabao 3 si mawili
Unajua Azam amepitia nyakati.
Kwenye
msimu mzima.
amecheza mechi ngapi hapo ni?
Hiyo mechi idadi sio nyingi vile.
Yaani acha habari za mechi. Azam amepitia kwenye nyakati ngumu sana. Unaelewa? Azam kuna kipindi walikuwa na struggle eneo la goalkeeping. Umeelewa? Baada ya unamkumbuka Barola?
Barola.
Yule alikuwa bonge la kipa, lakini alikuwa na shida kwenye ubongo wake. Umeelewa? Namna kutafsiri mambo. Si unaelewa? Nafikiri Azam ndo akaachana huo kwa sababu ya mambo hayo. Baadaye ilikuja kuonekana kama amepata tiba baada ya kuja Mustafa. Unaelewa? Ikaonekana tiba ya Azam eneo la goalkeeping imekoma.
Na naona kama imeshapatikana tiba kwa Mustafa Mohamed.
Na Foba kidogo ameanza, Foba naye ameanza.
Na tiba ya golikipa imepatikana afu imeongezwa.
Umeelewa? Umeelewa?
Imeongezwa na
Ana matatizo leo.
Yaani tiba kwenye eneo la golikipa inabidi usisitize Rashidi.
Umeelewa? Ikaja eneo la defense. Eneo la defense kali lina tatizo. Kulikuwa kuna idadi kubwa kwa kuna eneo ina watu wengi lakini wote
Eneo la ulinzi wa kati.
Wanafanana.
sio wanafanana, wakawa wanashindwa kufikia kiwango ambacho pengine wataifanya timu kuwa comfortable. Kwa ikaenda mpaka amekuja Mendoza, watu wamekuwa okay, sasa kuna amani, unaelewa?
Umetulia.
Lakini maeneo ya pembeni Azam FC hawajawahi kuwa na shida sana toka Bruce Kangwa anakuja Msindo, Wadada, sasa hivi Lusajo.
Lusajo.
Lusajo ana goli 7 kaka, na magoli mengi kuliko mshambuliaji. Si unaelewa? Ikaja hapo, ikaja eneo la kiungo cha ukabaji. Unakumbuka kaja kina Linionzi sio kina nani, unaelewa? Lakini imeonekana imeshakoma baada ya kupatikana kwa Mtasingwa na kapteni mfupi Sospita Bajana, baada ya majeraha nafikiri ndo alimrudisha nyuma.
Hospita Bajana.
Si unaelewa?
Akaja Ndala nini.
Ikaonekana shida imeisha. Ikaja sasa shida kubwa ya Azam ikawa ni nani anaweza kubeba mzigo wa safu ya ulinzi na safu ya kiungo kuja kurahisisha mambo kwenye eneo la ushambuliaji. Si unaelewa? Hapo ndio ikatatizo. Azam wakawa wanahangaika hapo, wanamleta huyu anakuja hapa, akaja kwenda kusajili mchezaji mmoja hivi Zaka za kazi. Umeona Zaka na zambi, Zaka hawezi kwenda peponi yule.
Kwa nini?
Umeelewa?
Kwa sababu
Mchezaji mmoja alimpa sifa za hatari sana.
Alassane Diao.
Umeona? Mchezaji mmoja toka Cote d'Ivoire.
Diao kipindi cha Mwalimu Yusuf Dabo,
Aya, kama nani Dinho sijui.
Tapedinho.
Tapedinho. Tapedinho
Eldinho,
Dinho.
Alikuwa yule, alikuwa winga Tapedinho.
Zaka akaeleza vitu vingi kuhusu yeye. Lakini mchezaji ambaye mimi niliona angekuja kutatua hilo tatizo kama asingekuwa na umimi alikuwa ni Cote d'Ivoire mmoja alikuwa na control sana yule. Kwa na mwili wake ulikuwa tafutafu hivi. Nilikuwa na Jody.
Rogers Kola. Ni Jody Achezea sana mpira.
Alikuwa anajua sana lakini akawa alifeli kwa sababu ya vitu hivyo. Sasa tatizo limekuja kukoma baada ya kuja Faisal Salum. Shida ikawa imekufa hapo tayari.
Imeisha.
Azam akawa amemaliza hilo tatizo. Akawapa assist, akawapa magoli mengi ya kutosha, umeelewa? Sasa tatizo limehamia kwa mshambuliaji. Na kama unakumbuka hata mwaka msimu ulimalizika kuna kipindi nikawa najaribu kufikiria kwamba Rachid Taoussi kwa namna ambavyo hawa wachezaji wanacheza, alikuwa na uwezo wa kumtumia Sadun na alikuwa na uwezo wa kumtumia pia Yuri. Sio unaelewa? Kwa sababu Yuri ni striker ambaye ana uwezo wa kusimama. Hana uwezo wa kutokea kushoto au kulia. Sadun ana uwezo wa kutokea kushoto au kulia.
Tokea kushoto na kulia.
Na ambapo pia unaweza kumtumia Sadun ukamtumia na Jibril Sila. Sio unaelewa?
Kwa hiyo ukimzungumzia pale striker ambaye ndio
Lakini mwalimu alikuwa anamtoa anamuingiza Sadun kwenye eneo la striking, unaelewa? Kwa huku Nado huku Jibril Sila. Kwa bado inaonekana kuna shida ya upande wa ufungaji kwenye eneo la Azam.
Na ambako
So Azam anatakiwa kuingia sokoni kutumia gharama kubwa kumtafuta pale mtu wa kuscore.
kumtafuta mtu wa kusimama pale mbele.
Sasa huyo mtu wa kuscore, unaelewa? Inategemeana na mazingira ya mwalimu anataka timu yake icheze kwenye utaratibu gani. Gamondi timu yake ilifunga magoli mengi sana. Lakini angalia washambuliaji wake walifunga magoli mangapi. Top scorer kwenye eneo la Young Africans alikuwa Mzize, alifunga goli 7. Umeelewa?
Maana yake wale watu wa mbele wote wamegawana magoli.
Sasa na wale walikuwa na magoli mengi kuliko washambuliaji. Yaani Mudathir alikuwa na goli 9, Pacome alikuwa na goli 9, Nzengeli alikuwa sio na goli 10, Aziz Ki ndo wa magoli 21. Ila mshambuliaji pase ambaye alikuwa ni Clement Musonda,
Mzize.
Akaja nani yule akaja
unaelewa, walikuwa na magoli madogo kuliko hawa viungo ambao wanaonekana wao ndio wanatakiwa kuwalisha. Kwa hiyo inategemea na mwalimu anataka, lakini kwa mujibu wa mwalimu mpya
Sasa Kiungae, tukiangalia hapo Rashid amezungumza vingi sana. Amepita Rogers Kola, amepita Idrisa Mbombo Ilunga, amepita Prince Dube, yupo Alassane Diao sasa hivi.
Prince Dube, Alassane Diao,
Na nani mchezaji ambaye kutoka Amerika Kusini umemtaja hapo,
Junior Blanco,
Yuri Branco,
Junior Blanco. Hao watano. Yupi ambaye unaweza kusema kidogo alikuwa anajaribu kuwapa Azam kile ambacho alikuwa anahitaji?
Prince Dube,
Prince Dube
Prince Dube.
Prince Mpumelelo Dube.
Baada ya kuondoka Dube,
ndo struggling sasa
Asioni.
struggle.
inaendelea.
Mbombo na Rogers Kola hawakuwapa kile kitu ambacho Azam.
Walikuwa na wanasema up and down. Yaani Roger kuna wakati atafunga afu atasizi. Idris Mbombo kuna wakati atafunga alafu atasizi. Ukiwa unahitaji mafanikio kwenye hizi timu kubwa, hauhitaji watu ambao wanapanda na kushuka. Unahitaji watu ambao wanabaki katika viwango vyao, consistency. Maana yake atakupa magoli kila siku, atakupa viwango bora kila siku, na atakupa ule uimara wake uwanjani kila siku. Kwa hiyo mazingira ya Azam wanahitaji sana wachezaji ambao watakuwa na consistency level kuanzia mwanzo mwa msimu mpaka mwishoni mwa msimu, bila kujali mazingira, bila kujali opponent, bila kujali wanapitia nyakati gani. Cha msingi ni yeye akupe kilichokuwa bora, kile ambacho uliweza kumsajilia. Kwa hiyo mazingira ya Azam wanahitaji mtu ambaye anaweza kusimama na kufunga magoli, na pia wanahitaji msaidizi wa Feitoto. Feitoto ni binadamu, anaweza kuumwa, anaweza kuumia, kiwango kikashuka. Kama hauna mtu ambaye anaweza kukaa na kucompete na Feitoto, itakuwa ni changamoto kubwa sana.
Kiungai,
Striking sio
striker pale. Hivi Azam wa focus wapi?
na wamemsajili nani?
Unaweza kusema nani?
Nimeona wamemsajili Muksin.
Mohsin Malima ambaye alikuwa Misri.
Kwa Zedi
Wamemsajili Muksin Malima.
Wakati kabla hapo alikuwa Dodoma.
Ni mshambuliaji, cheza Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Alikuwa ni striker.
Striker.
hivi hata Costa amepita.
Muksin Malima Coast hapana.
Kitu kama hicho hajapita Coast.
Muksin, wewe unamchanganya na Lainzini.
Rais Hafiz.
Hafiz.
Lainzini Hafiz ndo alicheza Coast Dodoma, akaenda zake abroad. Huyu katoka zake.
Hivi katika nchi za hivi karibuni hapa kabla ya kwenda Amerika Kusini, Kaskazini, Azam wa focus wapi? Kuna striker wa kusema kwamba hapa timu za Tanzania zikapata ushambuliaji mzuri tu.
Hilo ni tatizo sio tu la Azam FC.
Ndiyo kwa Azam, yani
Hilo ni tatizo
Dunia.
tukizungumzia katika nchi zetu hizi za ukaribu kwamba walau Ghana ama Zambia,
la Afrika.
Hakuna huduma adimu
Kenya.
Kwa sababu unajua wamemsajili na Adamu Adamu.
duniani.
Unajua kumbuka walimsajili na Adamu Adamu ya Azam FC.
Msimu amerudi.
Sio akampeka kwa mkopo Tanzania Prisons.
Kule ameenda kwa mkopo.
Umemsahau tena?
Adamu Adamu.
Lakini haja sasa sijajua according to mwalimu na timu ya Tanzania Prisons.
Kiwango ameboresha kule. Kiwewe kama mchambuzi kiwango amekirudisha.
Adamu Adamu. Adamu Adamu mchezaji mzuri. Shida yake ni tabia zake ndio zinazomfanya afiki malengo ambayo tunamuona. Adamu Adamu kwenye kiwango bora sana alikuwa na JKT.
Sawa.
Unaelewa?
Haya.
Lakini striker ni tatizo kaka.
Nikwambie tu tukiachana na taarifa hizo za tetesi za usajili ambazo ni kipindi ambacho mambo yanakuwa ni mengi. Timu Kusajili wachezaji wengine wanaenda kwa mkopo, wengine wanatakiwa, wengine hawatakiwi, lakini uti wa mgongo wa timu lazima utengenezwe ili timu iweze kuwa imara na timu iweze kuwa bora. Tukitoka katika tetesi za usajili, ni kwamba tu kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars Bakari Shime amelalamikia shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kuendelea kutumia adhabu za kadi kwenye mashindano zilizopatikana kwenye hatua ya kuwania kufuzu kwa michuano ya AFCON. Malalamiko hayo yamekuja baada ya kuwakosa baadhi ya washambuliaji wake ambao walikuwa majeruhi na mmoja ambaye alipaswa kucheza kwenye mchezo wa jana lakini ikashindikana kutokana na kuona kadi aliyoipata katika michezo ya kuwania kufuzu michuano hiyo ya AFCON.
90 zimemalizika katika uwanja wa Berkane na hii haiondoi machungu kwa Watanzania, lakini dakika 90 zilikuwaje? Ni jambo la kumsikiliza kocha, kwani bado matumaini yapo. Kunao mchezo unaofuata wa Julai 11 dhidi ya Afrika Kusini, lakini mchezo wa mwisho utakuwa ni Julai 14 dhidi ya Ghana. Dakika 90 kwa ujumla zilikuwaje? Tumsikilize kocha pamoja na wachezaji waliosakata kabumbu ndani ya dakika 90.
Mechi ilikuwa nzuri, tumeweza kumiliki mechi tangu kipindi cha kwanza, tumetengeneza nafasi za kufunga na kwa bahati mbaya hatukuwa bora sana kwenye robo ya mwisho ya kiwanja, kwa maana kwenye final third, lakini kwenye maeneo mengine tulimiliki mpira vizuri na tumejenga mashambulizi ya kutosha. Kipindi cha pili tulikuwa bora zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Kwa hiyo shida yetu kubwa ni kwamba ilikuwa ni sehemu ya mwisho ya kiwanja ambayo kwa bahati mbaya kuna wachezaji muhimu ambao wanacheza hiyo nafasi, Clara Upanga, Aisha Masaka na Opa Clement hawakuwepo, hawakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo ilitusumbua sisi, tumeshindwa kuweka mpira ndani ya nyavu. Lakini yote kwa yote ni kwamba performance ya timu ilikuwa nzuri sana tangu kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ilikuwa nzuri zaidi, na naamini kama tutapata hiyo performance vizuri, michezo mingi iliyobakia tuna nafasi kubwa ya kushinda. Ni kweli kama ambavyo nimezungumza, tumewakosa wachezaji muhimu sana, na bahati mbaya wachezaji wawili tumewakosa hapa kwenye mashindano. Aisha ni kweli aliumia kwenye kambi wakati tunajiandaa, kwa hiyo tulishaondoa, hakuwa kwenye mpango wetu, lakini Clara ameumia juzi na Opa kwa bahati mbaya amehama na kadi tangu kwenye hatua ya mwanzo, na nafikiri hili CAF wana kitu cha kujifunza cha kufanya, kwa sababu wachezaji wamepigana miaka miwili nyuma na bado tuna carry out zile kadi kuja nazo hapa. Kwa kimsingi ni kwamba imetuathiri sana, imeshusha morali ya mchezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba si kwamba wale wachezaji wasipate kadi, lakini kuna namna ya kufanya. Tuliona hata kwenye World Cup ilituathiri, Clara alipata kadi nyekundu mechi ya mwisho na World Cup under 17 ya kucheza. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, timu yangu ina wachezaji wengi chipukizi, wengi sana chipukizi. Kuna mtoto wa miaka 17, miaka 16 ambao wamecheza humu ndani, miaka 15 wamecheza humu ndani. Kwa hiyo ni timu ambayo tumecheza kwa muda mrefu na imetoa msingi wa vijana wadogo. Kwa hiyo naamini kabisa, ndio maana nimesema kwamba kwa the way ambavyo waliteseka kipindi cha kwanza kwa sababu ya hofu ya mashindano, lakini second half wakajua nini cha kufanya na wakafanya kazi kubwa sana kiwanjani. Na kwa uzoefu wa timu ya Mali, unajua wengi ni wazoefu, wameshiriki mara nyingi. Kwa kuna namna ambavyo umeona wamejaribu kuiua mechi kwa sababu ya uzoefu wao.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa maana mchezo ulikuwa mzuri. Kipindi cha kwanza tulikuwa hatupo vizuri sana kutokana na asilimia kubwa ni wa kwanza, yani ni mwanzo kwa kuanza katika mashindano haya, lakini kipindi cha pili tumesikiliza maneno ya kocha na tumerudi vizuri na tunashukuru Mungu. Tumepoteza mechi lakini ni mashindano, tutajipanga katika mchezo unaokuja, tunaamini tutafanya vizuri. Mchezo unaofuata ni mchezo mgumu kwa sababu ni mashindano. Hapa tumefika wote, tupo timu 12 ambazo zimefuzu, zimeshinda katika michezo iliyopita, ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo tumefika katika timu, yani timu zote zilizokuwepo hapa ni zote za timu za washindi. Kwa maana hiyo, hiyo mechi itakuwa ni ngumu na mechi itakuwa ngumu zaidi katika upande wetu, kwa maana mechi ya kwanza tumepoteza, yatupasa sisi turudishe energy kwa mashabiki wetu ili tupate pointi tatu muhimu katika mechi hiyo inayofuata. Tunawaahidi Watanzania wote wasikate tamaa, kwa maana tutashinda vizuri katika huu mchezo. Mchezo utakuwa mgumu, lakini South Africa tulicheza nao katika Olympic qualify walitufunga nyumbani 3, lakini ugenini tulitoka 1-0. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa tumeshawajua vizuri South Africa squad yao na tutacheza vizuri katika mchezo unaofuata.
Hayo yalikuwa ni kwa upande wa Twiga Stars kwa maana ya Tanzania. Vipi kwa mpinzani Mali ambaye ameibuka na ushindi wa pointi 3? Hebu naye tumsikilize, ni wapi aliwini kwa mpinzani wake.
Oui, bien sûr. Il fallait ce soir gagner pour pouvoir se donner les chances de se qualifier pour le second tour. Et je pense que d'entrée de compétition, ce n'est pas du tout facile.
Et comme vous l'avez si bien dit, le minimum ce soir nous permet quand même d'avoir plus de confiance pour la suite de la compétition. Bien sûr, c'est la raison pour laquelle nous sommes donné toutes les chances. Nous avons mis tous les atouts de notre côté ce soir pour pouvoir bien défendre et avoir au moins le minimum pour pouvoir gagner ce match. Mais quand cela ne tienne, vous avez vu, on aurait dû quand même l'emporter sur 3-0 ou 3-1. Mais malheureusement, les filles, à un moment donné, n'ont pas pu être efficaces. Mais on prend le minimum.
Ahmed Hussein, kocha wa Mali, akizungumzia mchezo wake dhidi ya Twiga Stars ambao wameibuka na ushindi wa goli 1-0, Twiga wakipoteza mchezo wao wa kwanza kabisa dhidi ya Mali katika mechi ambayo walipambana mabinti zetu, lakini ndio hivyo tena, kosa moja unaadhibiwa michuano ya WAFCON. Katika kundi C, Afrika Kusini wao walipata ushindi mabao 2-0 dhidi ya Ghana na Mali kuwafunga Tanzania, amini Twiga Stars. Hivyo katika msimamo ndio hivyo tena, South Africa wako pale juu, Mali ukiwa pili, Tanzania alafu wanafata Ghana, msimamo ukiwa unaonekana huu hapo michuano ya WAFCON. Rashid, unataka kutia neno hapo, zile kadi zimeiathiri Twiga Stars.
Yeah.
Mwalimu kweli nini?
Yeah, of course ana hoja Shime. Yani kwenye ukipata adhabu kwenye hatua ya kuqualify, adhabu hiyo tena ikawa inaendelea kwenye hatua nyingine, hatua ya makundi, hatua ambayo tunaamini ndo hatua ambayo mnatakiwa mwanze upya kwenye kila kitu.
Upya.
Ambaye alikuwa Uturuki kule, lakini ukija kwa mchezaji ambaye anacheza Al Nassr, Clara Luvanga, na ambao wana injury, pengo kubwa sana.
Aisha Masaka Brighton. Katika vitu ambavyo mwalimu vimemwangusha ni kukosa washambuliaji wake ambao walikuwa wameweza kumsaidia kufuzu hiyo AFCON. Yaani Bakari Shime amekuwa kocha mwenye bahati mbaya katika mchezo wake wa kwanza hatua ya makundi. Yaani ni bahati mbaya kubwa sana. Wakati mnapambana kwenda AFCON hatua ya makundi, ulikuwa na Masaka, ulikuwa na Luvanga, ulikuwa na Opa.
Aisha.
Aisha Masaka. Hey, mnaanza mechi ya kwanza makundi hawapo wote.
Hawapo wote.
Unaweza ukasema nini ambacho kimetokea katika kikosi changu. Unaona ni timu ambayo inatazamika. Yaani Twiga Stars imefungwa bao 1-0.
Lakini timu inatoka inaenda, unaona una enjoy.
Lakini unaona ni timu ambayo inatazamika. Ni timu ambayo
Ila huko hawaangalii timu inacheza vizuri. Huko hawaangalii timu inacheza vizuri.
Huko nataka magoli.
Hapana, hapana.
Huko wanataka alama tatu.
Ni kweli wanahitaji magoli, wanahitaji pointi, lakini nini ambacho mwalimu unakiproduce katika uwanja wa mazoezi ndio kile ambacho kinaonekana. Kuna makosa unasema haya ni makosa ya mwalimu. Kuna makosa unasema haya ni makosa ya wachezaji. Kosa la jana lilikuwa ni ukosefu wa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji, wala sio kosa la mwalimu. Mimi pale mwalimu namuondoa, namuweka katika kiti salama kabisa.
Wamepoteza nafasi.
Na najiuliza kama hawa wachezaji wangekuwepo na zile nafasi ambazo zimetengenezwa wangeweza kuwafunga Mali. Ni mchezo ambao nikifumba macho nikifumbua nikimwona Aisha Masaka akianza, wale walikuwa wanaisha. Nikifumba macho nikifumbua nikimwona Opa Clement akianza, zina nafasi alikuwa anapeleka mpira wote wavuni. Kwa hiyo ni bahati mbaya ambayo amekutana nayo Bakari Shime.
Stumai Muki. Stumai Muki.
Nani?
Stumai Muki.
Stumai Muki. Stumai Muki si kwenye boxing. Si kwenye boxing au Stumai Abdallah?
Stumai Abdalla.
Nasema Stumai Abdallah.
Mta boxing anampeleka Twiga Stars.
Stumai Muki kwenye boxing bwana.
Ndugu yangu vipi?
Hatari sana.
Atapanda ulingoni tarehe 26. Atacheza na Sarah Alex.
Au ndo asafirishwe apelekwe Morocco?
Sala.
Huku Stumai Abdallah ambaye yuko kwenye kikosi cha JKT Tanzania, miongoni mwa wachezaji ambao acheza vizuri jana, lakini Diana Msewa, Panga Mwene, Najat Abbas langoni pale, Violet Singano walicheza vizuri, walipambana, kina Donisia Minja, wote walipambana kadri ya uwezo wao, lakini mambo tu akina Aisha Juma Mnuka na alicheza jana. Mambo tu yalikuwa mazito, ama siku mbaya kazini unaweza kusema namna hiyo.
Ndio tumeanza hivi.
Kuiombea tu katika michezo dhidi ya Afrika Kusini pamoja na Ghana.
Amin.
Ndio michezo miwili ambayo imesalia katika hatua hiyo ya makundi.
Amin. Hivi hamna basi
Mambo ni magumu. Tukiwa bado tuko na wewe viwanjani, muda nao ukiwa unaondoka katika taarifa hizi za soka letu, nikwambie tu taarifa zingine ni kuhusiana na mchezo wa playoff. Hapo mwanzo nilikudokezea kidogo pale Tanzanite kwa raha Babati pale Manyara, lakini tutakuja kukwambia kipi ambacho kinahitajika kwa timu zote mbili kuhakikisha kwamba matokeo mazuri yatamfavor ama Fountain Gate ama Stand United. Tunakwenda katika mapumziko, tutarudi. Tumerudi baada ya kupumzika na bado uko nasi hapa Viwanjani, kipindi bora kabisa cha michezo Tanzania, ukiwa unatufuatilia na sisi tumekuwekea nondo za maana kwelikweli, ikiwa ni pamoja na elimu ya uchambuzi ambayo unaipata hapa studio ili uweze kufahamu kipi ni kipi na kile ni kile. Kumbuka tu pale Manyara Fountain Gate leo hii ukiwakaribisha Stand United chama la wana. Mechi ya kwanza ilichezwa katika uwanja wa CCM Kambarage pale Shinyanga, mabao 3-1 yalitinga katika nyavu zile za Stand United. Ndio pale unaweza ukakompea kwamba kuna hamasa na quality. Quality iliamua, lakini pia leo tusubiri tuone Stand wamejirekebisha vipi kuhakikisha kwamba wanapata ushindi si chini ya magoli 3 ili iweze kufuzu kuingia NBC, na Fountain wasifunge goli hata moja. Bado niko na Rashidy Hamis na Deo Kiungai hapa tuweze kukupa kile ambacho kinahitajika kwa timu zote mbili. Kwa Fountain, Rashid, wao watakaikisha bila bila wanaenda, wakifungwa goli moja wanaenda, wakifungwa 2-2 wanaenda, wafungwe 3-0.
2-2.
Tatu.
3-0. Sio 2-2.
Kule silikuwa 3-1. Si ndio? Kuna goli ile la ugenini. Umesahau. Maana ingekuwa 1-1, wangetoka 0-0 mchezo wa pili, 1-1 ile goli moja lingewapeleka. Na walikuwa ugenini Fountain.
Kwa hiyo tatu inatakiwa 3-0.
Stand ndio walikuwa nyumbani.
Umeelewa hapo Rashid?
Nafasi ipo kwa sababu ni
Kwa Stand
Nafasi ipo kwa nani?
kwa Stand, kwa sababu si mchezo mpira wa miguu, unaweza wakafanya makosa wakayatumia na mambo yakabadilika, lakini kwenye mzania
na Fountain kama alivyosema Rashid, timu ya makosa.
na mabeki
Beki.
Ni kweli Fountain ni timu ya makosa, lakini dhidi ya nani?
makipa, lakini kwenye mzania bado unawapa nafasi kubwa Fountain Gate kwenye kile ambacho tayari walishakivuna wakiwa away, ukubwa wa wachezaji waliokuwa nao kulinganisha na daraja la Stand United, unawapa nafasi kubwa zaidi Fountain Gate. Lakini kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, kwa sababu mpira si mchezo wa makosa bana.
Yes.
Japo mimi siwapi nafasi kubwa Stand. Kwangu Stand ni kama washatoka, umeelewa?
Kama
Watafute tu nafasi nyingine, kwa sababu hamasa ambayo wali hamasa nafasi ya msimu ujao kujipanga vizuri.
Nafasi ipi tena? Nafasi ipi? Kwenye ligi tena championship.
Ndio kaka, Pamba wamecheza playoff zaidi ya mara tatu mara nne.
Wamepambana miaka 20 kuja ligi kuu.
Umeelewa? Kwa hiyo Stand bado kabisa, bado wachanga.
na mfano tukisema kwamba Fountain na Stand, kuna siku moja tunazungumzia hapa hizi playoff.
So ni nafasi.
Unakumbuka nilikwambia?
Ulisema kwamba timu ya ligi kuu ikicheza playoff na timu ya championship, ile quality ya ligi kuu bado inasimama pale pale.
Mimi. Nakumbuka.
Kwa hiyo timu za ligi kuu mara nyingi zinabaki.
Umeona? Kabisa.
Alitolewa nani?
Na tukapiga mahesabu hapa, kuna timu mbili ndio zilitolewa za ligi kuu.
Mbeya City.
Mbeya City na
Mbeya City ametolewa na
Alitolewa na Mashujaa.
Mashujaa.
Mashujaa na Mbao FC wakatolewa na
Na ile Mbao sijui
Mbao alitolewa.
EF.
na EF. Ndio timu mbili tu. Baada ya hapo ni timu za ligi kuu.
Lakini quality, unaangalia quality. Mimi naamini laiti kama wale Geita,
Hivi Mbeya City walipotolewa na Mashujaa, nani alikuwa kuna quality pale?
Mbeya City na Mbeya City walikuwa wamekata sana tamaa sana.
Na Mashujaa walikata tamaa
Yaani ile timu mpaka nafika pale walikuwa wamekata sana tamaa.
Alafu akaenda kupokea kipigo kikubwa kule Kigoma.
Umeona? Alafu Mashujaa wakawa na ile hali ya kuhamasishana kama mkoa, yaani waliweka nguvu kubwa na wale wakaipokea na ubora kiasi walikuwa nao.
Ndio.
Sasa Stendi hamasa ilikubalika. Umeelewa? Watu walikuja uwanjani, watu wakahamasika, wakawapa matumaini wachezaji wao, unaelewa?
Hii ya juzi hapa.
Lakini baada ya kuingia kwenye pitch mambo yakaenda kuwa tofauti, wakaenda kucheza chini ya matarajio ya watu wengi ambao walitegemea wangeweza kufanya
Badilika.
Na Rashid ulizungumza kitu kizuri sana juzi.
vizuri. No.
Ukasema kwamba Stand hamasa ilikuwa ni kubwa, lakini kingine zaidi ni kwamba wachezaji walijiaminisha kwamba wanawaweza kabisa, yani Fountain kutokana na matokeo ya Fountain walipotoka huko.
Yani waliwapa daraja ambalo sisi tunawadharau wao, wakaenda kalivaa. Kumbe wao ndio wao wanaenda kukutana nao, sisi tunatazama madaraja kutokana na timu na timu. So ilikuwa ni karata mbaya kwa Stand. So leo ni marudiano, ni kama Fountain Gate anaenda kuandikisha tu karamu ya mwisho kuweza kuhitimisha kile ambacho alikifanya kule Kambarage Shinyanga, na sitarajii kuona wakifanya makosa mengi sana Fountain Gate. Kwanza uwanja mzuri. Mi katika viwanja ambavyo navipenda kwa
Kwa raha,
Tanzania chukua raha.
raha ni moja kati ya kiwanja kizuri sana.
hata Kidedea anaupenda sana.
Viwanja vizuri sana.
Umeelewa? So Stand wana nafasi ya kujiuliza. Wana nafasi ya kupitia makosa waliyofanya. Wana nafasi pia ya kutumia madhaifu atakayoyaonyesha Fountain Gate. Sasa jukumu la kutumia madhaifu au makosa atakayofanya Fountain Gate itategemeana na utulivu na ubora waliokuwa nao. Sio, unanielewa? Inawezekana leo hii tunaona magoli matatu ni mengi, lakini kwa makosa ambayo yamekuwa akifanywa na eneo la ulinzi wa Fountain Gate, usishangae kuona kama Stand watapata utulivu wakakonvert nafasi na wakaenda ku equalize. Kama wazee watawapeleka 2-0 wakatumia hayo makosa, si mambo yataweza kubadilika?
Yatabadilika.
Japo mimi siwapi nafasi kabisa Stand.
Stand United.
Yes, siwapi nafasi kabisa kwa sababu sijawaona kwenye ubora huo. Umeelewa? Na ndio maana narudia mara kwa mara, yani unaelewa kwamba Geita mimi naamini walikuwa wana uwezo wa kucompete vizuri na Fountain Gate, tofauti na Stand United. Itokee kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, kutumia nafasi inatokea, unaelewa? Lakini nafasi ya moja kwa moja si wapi Stand, japo mpira wa miguu unawapa nafasi ya kuweza kujiuliza na kupitia kile ambacho walikifanya CCM Kambarage.
Kwa makosa ambayo alikuwa wanayafanya Stand United, mimi nilifikiri na kudhania ni timu ambayo inatoka ligi ya mkoa au First League. Kwa makosa ambayo wanayafanya ya kujirudia Stand United.
Stand, I mean Stand United.
Yaani walifanya makosa ambayo unasema hili ni kosa ambalo wala hujashinikizwa na wachezaji wa timu pinzani, kwa maana hujafanyia ile pressing. Ni wewe mwenyewe tu kukosa ule utulivu, unampasia mwenzako mwenyewe kama hayuko uwanjani. Ukitazama partnership ya eneo la ulinzi, achana na ma fullback, tazama wale ma center back. Kwanza walikuwa wanapishana wa Stand United. Pili, mawasiliano ya wao kwa wao walikuwa hawana. Tatu, walikuwa wakipata mpira hawajui waupeleke wapi, na pasi nyingi zao zilikuwa zinapotea kwa sababu walikuwa wanadhania kwamba nikimpasia huyu, huyu anaweza kuwa na uhakika zaidi kupeleka mpira mbele. Kwa hiyo kwa makosa ambayo walikuwa wanafanya Stand United mchezo uliopita kwa dakika 90 ni makosa ambayo hawastahili kwenda ligi kuu, hawastahili kabisa, hawastahili.
Si watafanya usajili?
Kabla ya kufikiria usajili, unaangalia wachezaji gani ambao wameenda kuupandisha, hawastahili.
Hawapendi
Sio kama siwapendi. Fountain ni timu mbovu. Kwenye timu, ukitaja timu mbovu za ligi kuu msimu ambao umemalizika, ukiacha timu ambazo zimeshuka daraja, ukiacha timu ambazo zimeshuka daraja kwa maana ya moja kwa moja, kwa maana ya Ken
Au timu zenye makosa mengi sana.
Kagera na Kengo.
Gold na Kagera, timu nyingine ambayo ilistahili kushuka daraja ni Fountain Gate. Fountain Gate kwa namba za alama, namba za kufungwa magoli takriban 50 sijui 60, ni timu ambayo ilitakiwa ishuke daraja moja kwa moja, lakini kwa sababu kuna option ya kucheza na timu kutoka championship, unaona ni afadhali ubaki na Fountain. Wao wanaweza kufanya, kwani Fountain anaweza kufanya maboresho?
Kuliko Stand.
Sio, wanaweza kusajili. Kwa wakati mnamfikiria huyu ambaye ataanza moja kabisa kufanya usajili ambaye ni Stand United, ni bora ubaki na huyu ambaye ameiona test ya ligi kuu, ameona mapungufu na mabadiliko ambayo anayafanya, anaweza akatumia yale mapungufu kuwa bora zaidi msimu unaokuja.
Ndio.
Kwa hiyo ni bora tubaki na Fountain Gate ambaye tayari ana test ya ligi kuu kuliko kumfikiria huyu Stand United ambaye hana test ya ligi kuu na hatujui bajeti yake kwamba anaweza kuhimili mikiki mikiki ya kusajili wachezaji bora ambao wanaweza kucompete ligi kuu.
Hivi Stand ambao tumewaona wachezaji wao rika lao ni kwa sababu tumeona Fountain vijana ni wengi.
Kwenye swala la rika unaweza usipate majibu sahihi.
Kwa Stand
Kwenye swala la umri usipate majibu sahihi, ukakadiria tu kwa muonekano wa Rashidi, muonekano wa nani, atakuwa miaka 27.
Makadirio.
Stand wachezaji wakubwa bana kuliko Fountain Gate.
Ni wakubwa.
Of course hilo ndio lilikuwa limeenda ni wachezaji
Kina Kigi Makasi, wakina Rajabu wale, kina au goalkeeper yule Mwenda Kigi, umeona wana umri umesogea, lakini na wamecheza muda mrefu.
umri umesogea. Kigi wamecheza muda mrefu, yes, yeah.
Umeelewa? Waza ni kati Kigi wakati anacheza Simba anaenda huku Yanga aliko Ndanda, wale mchezaji gani wa Fountain alikuwa anacheza mpira? Kigi Star, wachezaji wengi kwa 90% wa Fountain Gate mpira walikuwa hawajafika kwenye daraja hilo.
Wote naweza nikasema kwa sababu ilikuwa bado wote.
Yes, so Stand ni hivyo tu, bahati mbaya kwamba wamepoteza kwa idadi ya goli nyingi sana nyumbani. So na upinzani ambao waliuonyesha pia championship sio upinzani ambao uliwapa nafasi kubwa watu wengi. Unaelewa?
Ni timu ambayo imetumia advantage ya kushinda mechi nyingi nyumbani kwenye championship. Umeelewa? Lakini bahati mbaya sana wamepata matokeo ambayo hayakuridhisha watu wengi Shinyanga.
Ndio.
Mkuu wa mkoa amefanya kwa nafasi yake, mkuu wa wilaya alifanya kwa nafasi yake, chama cha soka kimefanya kwa nafasi yake, viongozi wa timu wamefanya kwa nafasi yao.
Nafasi yake. Wamepambana kwa kweli.
Yeah, bahati mbaya kwa wachezaji, umakini na daraja pia ndio ambao lienda kuamua.
Na iliwauma. Unajua mimi nimependa kitu kimoja. Walikuwa wanacheza kwa ile wanasema spirit ya chama la wana. Wanafungwa ile magoli, unaona kila mchezaji anaumia.
Hisia hazizidi ubora.
Na ndio maana nasema kwamba unaona kwamba kweli wamefanya kile ambacho wao uwezo wao umefika, lakini unaona kwamba kila mchezaji aliingia kwa kupambania chama la wana Stand United.
Yani unaweza kuwa ukawa na hisia nzuri kabisa.
Kwa hiyo ile quality ya Fountain wakati na waadhibu na mioyo yao vile ukitizama wanakubali kwamba hii quality ndio tunaadhibiwa leo.
Kitu ambacho
Lakini ni timu ambayo ilikuwa
Sasa mimi huwa napendaga kitu kimoja, ukishakuwa mkubwa uonyeshe kwamba wale wengine wewe ni mkubwa. Na ndio maana huwa napenda kama vile Young Africa alivyokutana na Stand.
hilo nalo neno zuri.
Umeona?
7
Alimpa 10 kasoro 2.
Alimpa 10?
Kasoro 2.
8.
Yaani una sasa hili ndio daraja ambalo muonyesho kwamba next time kiambiwa hii timu ya ligi kuu unajua na heshima inakuwepo. Kwa wale Fountain mimi hata zile tatu zilikuwa niona kama zilikuwa ndogo.
Ina heshima.
Yaani watakiwa kuwapa hata 5.
Zile tatu.
Yaani waambie next time mnatakiwa kujipanga kuja wajua nyinyi ni Premier League material.
Ni kwa sababu tu Fountain nao
Ndio.
Umeelewa? Mnapokuja kutuonyesha daraja lenu ni dogo kuliko timu ya Premier, yani tofauti ni kubwa, mnatupa mashaka.
Ni makosa.
Yani hizi timu za championship yani zinakuwaje?
unaenda vipi huku?
Yaani nyinyi mnatakiwa kuwa challenge hawa huku juu kwamba mnaishi nao yani kwenye kiwango ambacho 50-50. Unaelewa, unasema okay, huku kumbe kuna wanaume wanafanya kazi.
Ndio.
Sio? Lakini sasa kwenye kile ambacho walikidisplay Stand, yaani ikabidi watafute kitu kingine cha ziada ziwe sehemu ya sababu ya mazungumzo kwenye vijiwe na mazungumzo ya sehemu zingine wanaopenda mpira.
Maamuzi.
Ionekane kwamba kuna excuse tunaweza tukaitumia hii tuishi nayo. Lakini ukweli ni kwamba uwezo wao walionyesha pale ulikuwa ni mdogo sana, na sidhani kama wana matarajio yote kule kwa Raha. Na kwa Raha ni uwanja mkubwa, uelewa?
Sana. Pitch ile ni 110, 100 au 120.
Pitch imetulia, uwanja mkubwa. Sasa japo Stand walicheza nao pale CRDB, na wakaenda wakatoa sare wakawatoa.
Ah, yes, kwenye CRDB. Wakaenda 2-2 kwa penalty. Stand akamtoa Fountain.
Akamtoa Fountain Gate.
Alafu ndo akaja kucheza na Yanga.
Lakini sasa kwenye haya mazingira, of course
Kumbe inawezekana bwana kiungana.
Sasa ikitoka sare Fountain tayari anaenda.
inawezekana, lakini tayari ushatanguliwa goli nyingi.
Ikitoka hiyo sare.
Ah, kumbe nasema hivi inawezekana kumbe kwa sababu walifunga goli 2 pale. Katika sare.
Na Fountain pia sasa goli 2.
Walifanikiwa.
Kwa hiyo inawezekana kumbe.
Kwa hawana ugeni huo sana, lakini ile quality na mahitaji, yani unajua mahitaji ya Fountain Gate kubakia ligi kuu ni makubwa kuliko Stand kuja
Ndio na ni madogo. Makubwa, yes. Kuliko Stand United. Yeah.
Stand United.
ligi kuu.
Kweli.
Kwa sababu zinataka goli hizi
3.
Tatu. Wewe unayaona hayo?
Kitu ambacho nitakimisi kutoka kwa Stand United.
3-0.
Wana mazuri yao na mabaya yao. Tunazungumza sasa mazuri. Na imisi ile vibe ya mashabiki.
Mashabiki wao.
Kuna timu
Mashabiki ambao wanakuja kushangilia akiwa goli imefungwa.
yani kujaa tu kwa uwanja na ile raha, si ndio mkuu wa mkoa na wale wa wilaya
Si bure kaka, wametoa shilingi ngapi pale?
Alafu unajua nikwambie tu na leo pale kwa raha ni free eh?
wameweza kutoa ofa.
Na kwa raha pia ni free.
Sasa leo free kwa la watajaza kama
Hawezi kwenda, hawezi kujaa kwa sababu si wanajua ile timu ndogo.
sasa umeona?
Kwa raha washapata burudani ya timu kubwa zinaenda pale. Waende kujaa kwa sababu ya Stand. Na washampa tatu. Watakuwa mashabiki tu wa kawaida.
Kwa nitaimisi hiyo vibe ya Stand kama ambavyo unaiona vibe ya Mashujaa.
Yeah. Sawa. Nikumbuke tu mchezo huo utapigwa majira ya saa 10 alasiri pale pale Tanzanite kwa raha Babati, mchezo ambao utaamua Fountain kubaki tena katika ligi kuu ya NBC ama kwenda Championship na Stand United kurudi kule katika makazi yao ama kuja katika makazi mapya ya NBC kwa msimu wa 25-26. Hapo awali nilikwambia tu katika ile michuano ya AFCON kule Morocco, Afrika Kusini waliwafunga Ghana magoli 2-0 katika mechi nyingine ambayo ilikuwa nzuri na ya kuvutia. Afrika Kusini katika ubora wa hali ya juu wakitumia wachezaji wengi ambao wanacheza Mamelodi Sundowns, wamekuwa na ubora wa hali ya juu sana. Nakumbuka katika michuano hiyo mabingwa watetezi ni Afrika Kusini, hivyo Ghana kala kichapo.
Yeah, kala kichapo kwa bingwa mtetezi wakistahili, japo Ghana walicheza vizuri. Bahati haikuwa kwa.
Ulikataa lakini habari za kucheza vizuri. Sasa hivi unarudi tena kwenye kule kule Ghana cheza vizuri.
Nilikataa. Mimi habari ya kucheza vizuri hapana.
Ulikataa. Basi tuzungumze Afrika Kusini.
Afrika Kusini ameendeleza utemi kama ilivyokuwa kawaida yake.
Ndio.
Na anaenda kujitofautisha. Timu inayofuata next station ni Tanzania, Afrika Kusini. Naamini ataokota alama zingine. Si unaelewa?
Tanzania tuokota, eh?
Tanzania haiwezi kuokota alama pale.
Hatuwezi kuwafunga Afrika Kusini.
Ni ngumu sana. Inatokea lakini inafikirisha. Umeelewa? Kwa sababu wale ni bora. Unajua lazima tukubali. Mpinzani akiwa mzuri lazima ukubaliane kwamba mpinzani ni bora.
Unakubali.
Unaelewa? Ili na nyinyi iwe ni challenge ya kuongeza ubora ili mje kuwa bora.
Sahihi.
Unaelewa? Na ndio maana hata kwenye group letu, mimi nakwambia kwenye group tuliokuwa nalo Twiga Stars, sisi ndio wadogo kuliko wote ambao tunazungumzwa, wao wanatuona kama sisi ndio taifa pekee la kukusanya alama, si ndio?
Alama.
Sasa sisi huo ujasiri wa kuamini tunapata alama dhidi yao unatoka wapi? Si unaelewa? Kikubwa ni kuendelea kufanya kilichokuwa bora, japo ni ngumu sana kwenye mechi zilizobakia, kwa sababu matumaini yangu pekee ilikuwa ni kupata alama dhidi ya Mali, lakini Afrika Kusini wamemfunga Ghana, si ndio? Kama wamemfunga Ghana na ndio mpinzani ambaye mimi binafsi kwenye group naona ndio mpinzani ambaye alikuwa na uwezo wa kushindana. Sasa hao wengine waliobakia manake ni jitihada zinazoenda kutokea. So tupo kwenye nyakati bado ambazo zina matumaini, lakini binafsi yangu sina matumaini makubwa kama tunaweza kufuzu. So ni mashindano ambayo acha tuendelee kuyafuatilia tuone kama anaweza kutupa matumaini. So far so good.
Michezo iliyobaki kwa upande wa Twiga Stars ni michezo muhimu sana kwa upande wa wachezaji.
Kwa Twiga.
Kwa upande wa Twiga Stars ni michezo muhimu sana kwa upande wa wachezaji, bila kujali wanafungwa, bila kujali wanashinda. Umuhimu wa michezo hii ambayo imebaki kwa upande wa wachezaji na kwa upande wa Twiga Stars ni kujitangaza zaidi kimataifa. WAFCON inatazamwa zaidi, WAFCON ina mawakala, WAFCON kuna timu ambazo ni bora zaidi kuliko timu zetu za huku kwenye upande wa ligi, kwa maana club. Ukiperform vizuri, maana yake kuna watu watakutazama na kusema yule,
Agents wako pale.
hebu tumchukue kwa ajili ya kuboresha kikosi chetu. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji ile ni platform ambayo imebakia kwa upande wao, bila kujali kwamba watakwenda hatua inayofuata, bila kujali watachukua ubingwa wa WAFCON, bila kujali watamfunga Afrika Kusini au watamfunga Ghana. Maana yake ni nini? Onyesha kilichokuwa bora ndani yako, shindana na wale waliokuwa bora ndani yako, utanyakuliwa na kupelekwa sehemu ambayo utakuwa ni bora zaidi kuliko sehemu ambayo umetoka.
Ndio.
Kwa hiyo ni nafasi kwa upande wa wachezaji kujitangaza na kujiuza ili waweze kupata kile kiu ya ambayo ulikuwa wanaitamani kuwa nayo. Sasa hivi tunawazungumza wachezaji kina Opa, tunazungumza kina Clara.